Ambao wana chokochoko wanajifanya wao ni waongeaji kuliko watu wengine. Jamani, katimu ketu kameanza kupata nafuu. Katimu ketu kameanza kupata nafuu. Jamani, tuwaomba hii timu ipate utulivu. Yaani kuanzia kwenye uongozi mpaka kwetu sisi mashabiki. Katimu ketu kameanza kupata nafuu. Kwa hiyo hatutaki kusikia makelele ya watu. Yes, leo timu imecheza vizuri. Wale wachezaji kuna Luemba na nani?
Walioingia kipindi cha pili.
Shida mimi siwajui majina yao, ndo tatizo. Sasa siwajui, unanilazimisha?
Kay Mziwanda ni kama furaha
Hem, nenda bwana wewe.
Hii Simba mliokuwa mnahitaji asali na maziwa.
Wale wachezaji wale bwana, wale wawili wale wanapiga visigino nganda, na katika vitu vimefanyika leo ni visigino. Yaani leo tumeenjoy visigino vya hii timu. Katimu ketu kameanza kuimarika. Ya Rabbi, kaendelee hivi hivi. Timu yetu endelee. Waumizi wale wote wane husda na timu yetu. Timu yetu inaenda kwenye mwenendo mzuri. Tunafurahi. Oh, nitampiga nanio bwana Umsenge. Nitampiga mawe, oh, mimi nitampiga ujue huo. Sema hizo nguvu ninazo. Wewe unamuona alivyo yule, unaweza kupigana naye? Si ungenitetea lakini. Ehe.
Tuendelee.
Ya, kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, timu imecheza vizuri sana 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 sana. Nafikiri kila ambaye ametoka ananitoa kwenye mood yani jamaa. Wewe unakunywa kisungula, unataka uwe sawa. Kwa hiyo binafsi tunapongeza wachezaji wetu na alhamdulillah timu imecheza vizuri sana sana. Yaani aliotoka sehemu yoyote katika jiji la Dar es Salaam kuja kuiangalia Simba saa moja hii mpaka mechi inapoisha hajapoteza muda wake.
Ni kama KMC walikuwa wanabana hivi kipindi cha kwanza.
Wamekutana na Simba ambayo inataka kuirudisha Simba ambayo sisi tunaijua. Sijui umenielewa? Kama ni mpira umepigwa, wachezaji wamepambana, tumeona. Yaani kuna, unajua ukishasikia Simba ya asali na maziwa ndio kama hii sasa inaanza. Kwa hiyo naomba ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, wale wote ambao wana chokochoko, wale wote ambao wapo kwa ajili ya kutuvuruga tu, hebu hii timu waiache itulie. Yaani waiache itulie, timu imerelax sasa hivi. Sijui umenielewa? Imerelax, wachezaji wanacheza, boli inatembea, zinapigwa tu. Visigino umeviona leo. Sasa shida wale wachezaji wa visigino siwajui.
Kuna Asset Kura pale.
Huyo huyo. Huyu Luamba, huyu Luamba. Luemba. Eh bwana, huyu jamaa anapiga pasi za mbali. Jonas Mkude akasome. Huyu jamaa anahamisha mipira. Kaka.
Usajili wa Jeruti umelipa.
Sana. Huyu hapa na kiukweli yani tumefurahi sana. Na wachezaji wetu wajue sio kama sisi tunawachukia. Hapana. Sisi tunafanya kazi yetu. Haijalishi watatuumiza mara ngapi, lakini sisi hatutaiacha. Mimi nilisema sitakuja uwanjani. Lakini haki ya Mungu leo ndo nimejua mimi naipenda Simba kiasi gani. Kwa sababu sehemu niliyokuwepo na yani nimesacrifice mtu ambaye nimemwambia nipo uwanjani, yani nimefika niko uwanjani, anashangaa kwa sababu nilikuwa naendesha chombo cha moto, maana ni bodaboda, usije ukafikiria ni gari, sina hiyo hela kununua, na nimefika hapa KMC.
Hii ni ishara nzuri kuelekea Machi 1. Wewe ulikuwa unalalamika ukasema kwamba TFF ni kama umemuonea hivi, lakini kwa Simba hii ni kama dabi mnaitaka mapema hivi.
Machi 1 dabi ya Kariakoo.
Ni kama
Sasa hatuwezi tukapata nani hiyo mechi nyingine hapa ya kupasha pasha.
Mechi ipo ya kimataifa.
Hata hiyo mechi ya kimataifa si mechi tu ya mtoko, tunaenda hatuna cha kupoteza.
Nataka mechi ya kiushindani.
Hata hiyo pia tunaichukulia kama sehemu ya kujiandaa na dabi. Lakini kwa wachezaji hawa ambao nimewaona leo sijui maana wachezaji wetu, sijui maana wachezaji wetu hawakawi kufanya punde si punde. Lakini mimi nawaombea wajue kwamba sisi mashabiki tunaumia kwa kiasi kikubwa sana. Unavyoona mpaka viongozi wetu wengine wanadiriki kuwavaa maungoni, sio kwamba ni kwa mapenzi kwamba tunataka tugombane na viongozi, hapana. Ni namna ambavyo mashabiki tunaumia. Tunahitaji utulivu sasa wa timu, tuwaache wachezaji waipiganie nembo yetu ya klabu. Tunawaahidi wachezaji wetu, sisi hatutowaacha, tutakuja kupambana nao. Tunaomba. Sasa tarehe 1, huu mwezi una siku ngapi? Unawahi kuisha kweli yani? Sasa yani ungepata mechi mbili. Leo tarehe ngapi? 11. Jumamosi tunacheza. Alafu hizo siku nyingine Ya nini jamani?
Maandalizi. Bado siku zipo.
Tupate yani sisi sasa ndo tunawaomba sasa hivi TFF, bodi ya ligi watupe mechi mbili tatu hapa katikati ili tujiandae na hawa vibwengo ambao kazi yao tu ni kutuoneaonea tu. Kwa sababu kuna begi langu lina hela hawawezi kuiba. Sijui umenielewa? Kwa hiyo tupate mechi mbili tatu tujiandae vizuri kwa sababu hatuna namna. Lazima tuingie uwanjani, si ndio? Na mimi kwa namna ambavyo nimeiona timu yangu, nataka niendelee kuiona hapa karibuni kabla tujaenda kwenye dabi. Usiongee kaka, tulia. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sisi wachezaji wetu wajue kwamba yani hivi umeona hivi leo hata sukumwa mtu, leo hata pigwa mtu, leo hata laumiwa mtu. Na sisi sio timu ya kwanza kupoteza, tushakupoteza, lakini unapoteza kwenye hali gani? Kuna wakati timu inacheza unaona kabisa haina ile morali ya kupambana, lakini leo wachezaji wametupa kile kitu ambacho sisi tunahitaji. Kwa hiyo niwaombe tu wale watu wote ambao wanajifanya wana uchungu sana na hii Simba, wale watu wote ambao wanajifanya wao Simba wanaijua kuliko waliokuwepo kina Mzee Dalali, chonde chonde jamani, katimu ketu kameanza kuimarika, kaacheni kawe na utulivu. Tuna mechi kubwa, tuna mechi tarehe 1, tuna mechi tarehe 10 na ngapi? 13. Kwa hiyo wakaache katimu ketu kaendelee kama kalivyo, mnawachanganya wachezaji. Kwa hiyo asitokee mtu akaona yeye ana uchungu sana na hii timu. Timu inataka utulivu, timu inataka kutulia, wachezaji wapambane. Wachezaji wapambane kwa nia njema kabisa. Kwa hiyo sisi tunavyozungumza sio kwamba tunazungumza kwamba tunaijua sana Simba, hapana. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba unaposema sema, ila usivuke mipaka, kwa sababu hatutaki kuingia kwenye maugomvi kwenye kipindi hichi. Timu yetu inataka utulivu, inataka maandalizi mazuri. Wachezaji, kuna wachezaji wanajua Kiswahili hapa. Mamangu nakwambia, kuna wachezaji wanajua. Sasa wakisikia haya malumbano yanaendelea, hata wao wanatoka kwenye focus. Tuna vitu vingi vya kuwaza. Wachezaji wanabidi watulie, timu itulie, maisha mengine yaendelee. Tarehe 1 sasa. Niangalie kwanza wachezaji wangu. Mwangosi ndani. Luemba. Mpanzu. Wale wawili wale wa visigino.
Bana K tutazungumza mengi.
Oya, hiyo tarehe 1 hiyo. Siogopi tena. Hiyo tarehe 1 hiyo. Hiyo tarehe 1 hiyo. Sasa sikiliza, tucheze tarehe 28.
Waje.
Shida iko wapi? Shida iko wapi? Haya, na Luemba anahamisha mipira toka mashariki kwenda magharibi. Sijui umenielewa? Yaani ni kama muhindi wa kusini Luemba. Hapa kuna Mpanzu. Mpanzu kaanza kuchangamka. Watu wameanza kujibu kwamba kumbe mambo ni mazuri. Sijui umenielewa? Kuna huyo anapiga visigino, achana na huyu mchezaji wa Jeruti. Huyu ana balaa kaka.
Bana K tutazungumza mengi sana. Shukrani kwa
Mbona unakatisha interview na wao wapi? Wapi?
Tunamwahi semaji.